Ikabod. Jina Ikabod, utukufu umeondoka. Maana yake kwenye maisha yake asahau kuona utukufu wa nani? Asahau. Kwa sababu zile roho ambazo zinaambatana kufuata fasiri ya jina ziko pale. Unaposema Baba, uwepo wako, utukufu wako uwe pamoja nami, zile roho zinafanyaje? Zinaingia kazini, zinafanyaje? Zinaondoka, zinaondoka. Utakuwa hivyo hivyo mpaka utakapobadilisha jina, ndipo utakapoona utukufu wa nani? Wa Bwana. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Unaona, aliitwa nani? Yabesi. Yabesi maana yake nini? Huzuni. Hapo nategemea mtu awe na furaha, lakini anaheshima kwa ndugu zake, lakini maisha yake yamejaa nini? Huzuni. Akaja kurealize kwamba jina alilopewa ndio sababu. Akabidi amuombe nani? Amuombe Mungu, amlingane Mungu, ambadilishie nini? Jina, ampe jina jingine. Biblia inasema Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Usipobadilisha jina, kama jina ndio na matatizo, usipobadilisha jina, matatizo yatakuwa kwenye maisha yako. Utakemea na kukemea. Utatoa sadaka hiyo ya ukombozi, unasema si sadaka ya ukombozi ya kuondoa laana. Tatizo sio laana, tatizo ni jina lilobeba nini? Laana. Ukiondoa jina na laana zimefanyaje? Ila kwa sababu hamna hayo maarifa, unashangaa kila siku ni kuombewa, kuombewa, hamna badiliko. Shida ni jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnamkumbuka Mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, si ndio? Nini alichokifanya? Baada ya Daudi wametoka vitani, baada ya Daudi kumpiga Goliath, wale mama wakaanza kuimba, yeye amefanyaje? Daudi ameua makumi elfu na Sauli elfu zake. Sauli akaingia wivu, akasema inakuwaje mimi mfalme ananipa elfu, hata kwa bwana mdogo anakapa 10,000. Vita ikaanza ya Daudi na nani? Na Sauli. Anatafuta kufanyaje? Kumuua. Unaona kitu tayari anaachilia roho kwenye jina lake ya kuangamiza nani? Watumishi. Kwenye jina. Unachokifanya wewe leo kina najisi nini? Jina. Inawezekana ulirithi jina la baba yako kwa kuwa mzinzi. Wewe uzinzi wako leo unakwenda kuharibu nini? Jina. Linaenda kubeba ile spirit. Ukizaa mtoto kampatia jina lako hilo, utashangaa kitoto chako kinakuwa kizinzi zaidi ya kwako wewe, kwa sababu inapatilizwa. Why? Jina. Jina. Mwingine anauliza jina umeitoa wapi? Kuna movie fulani niliangalia nikapendaga ile jina. Unamjua mwenye hiyo movie, unamjua huyo mtu. Yaani kalipenda kwenye TV akasema nikimzaa, yaani inawezekana kuna character fulani alimpenda alikuwa anaigiza. Sasa nikizaa mtu nampa ile jina, unamjua? Mwingine amechukua majina kwenye TV. Unakuja kumpa mtoto jina lako, ataishi sawa sawa na mwenye jina uliyechukua. Bwana apewe sifa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hatima inapitishwa kupitia nini? Jina. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, uone kitu pale. Hapa jamaa aliua makuhani wa Mungu huyu. Amen.
Amen.
Nataka tuone hapa mstari Acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo.